Halo Hamida, nipo hapa nje kwa Mpemba, nimekufata wewe kipenzi changu. Unajua leo usiku sijalala kabisa kwa ajili yako. Twende leo magetoni.
Moses, utaniharibia ndoa yangu. Mimi mwenzako ndo kwanza nimeanza kupendwa leo.
Yaani mimi najua wewe ni mke wa mtu, lakini kumbuka limbwata ulionipa linanitafuna mwilini. Mimi siwezi kuvumilia kabisa bila wewe.
Yaani tatizo wewe ndo hutaki kunielewa. Mimi toka juzi nakwambia tulia kwanza kidogo, mambo yatakuwa sawa, lakini hutaki kunielewa. Sasa unajua mimi nitafanyeje wakati mimi ni mke wa mtu? Unataka niachike?
Tatizo sio mimi, limbwata Hamida ndo linanipa shida. Nakuomba basi tuonane leo kipenzi changu.
Oh my God, hiyo sauti ya upole ulioongea Moses imenifanya nisisimke. Yaani mwili mzima umesisimka. Sasa nisikilize kwa makini Moses. Najiandaa hapa chapo na kuja.
Oh wow, hapo sawa Hamida, umenifurahisha kwa kweli. Mimi nipo hapa nje na kusubiri.
Nakuja dakika mbili nyingi. Nifanye nini sasa mi Maria? Au niondoke tu kwenye hii nyumba? Lakini nikikumbuka pesa zangu nilizomaliza wakati tunajenga hii nyumba na Mpemba, hata sitamani kuondoka. Acha nivumilie tu, kama atanisaliti Mpemba, basi atakuwa amesahau tulikotoka. We Kinyamkela, dada wa kazi usiokuwa na matunzo hapa mjini, mimi natoka. Hakikisha unapika chakula kizuri, mume wangu akute chakula hapa. Mimi natoka, nishakuwa mtoto wa mjini sasa. Usinipangie majukumu, nikiamua kupika nitapika, nikiamua nisipike pia sipiki. Jishaue tu. Sasa nirudi hapa nikute hamna chakula au mume wangu hajala. Yaani nakwambia kazi huna na utaondoka kwenye hii nyumba. Nimekwambia usinipelekeshe, peleka lemba lako kubwa kama gamba la nyoka. Mimi ndo nitaamua nipike au nisipike. Maria, nakupa siku 3 tu kwenye hii nyumba, hizo dharau zako zitakwisha. Utaenda kuzifanyia huko nje, maana hapa sitakubali uendelee kuishi hapa wewe. Mateso, hivi unajua kwamba nishaongea na mama yangu kwamba nimepata mchumba? Kwa hiyo nakutegemea sana Mateso, usiniangushe.
Mbona haraka hivyo? Kwa hiyo ushamwambia Bichiku kwamba umepata mchumba, halafu amelichukuliaje hilo swala?
Sio kumwambia nimepata mchumba tu, mimi nimemwambia mchumba wangu ni Mateso, mtoto wa Bihindu.
Sasa kwa nini ufanye hivyo haraka maneno? Na tena mimi nilikwambia usubiri nikupe jibu kwanza. Sasa imekuwaje? Na mama yako ulivyomwambia kwamba mimi ndo natakiwa niwe mchumba wako, alisemaje?
Aliweka vikwazo kidogo, maana yeye alisema kwamba kuna mchumba ambaye amekuja pale ametoa posa ili anioe, lakini mimi nilikataa, nimwambia siwezi kuolewa na huyo mwanaume. Eti alikuwa anataka niolewe na Dr. Ngunga, nikamwambia hilo swala haliwezekani, siwezi kuolewa na huyo babu. Lipo chaguo langu la pekee ambalo ni Mateso, mtoto wa Bihindu.
Hivi maneno, wewe unafikiri kwamba Bichiku atakubali mimi nikuoe kweli? Kama amefikia huko, hatakubali kamwe mimi nikuoe.
Sasa mimi nakupenda sana wewe Mateso, nitafanyeje? Yaani ningejua toka mwanzo kama we Moses unawasha moto kiasi hiki, nisingekuwa na gomagoma kuja kwako. We mwanaume unakata viuno kama umechanganikiwa.
Tena hiyo trailer tu nimekuonyesha, bado movie yenyewe.
Umenibamba kwa kweli Moses, yaani mimi mwenzako viuno ndo ugonjwa wangu. Yaani hapa mapenzi yote yatahamia kwako.
Mimi mwenyewe nakupenda sana Hamida, na leo ndo nimegundua kwamba mapenzi ni matamu kwa kweli.
Hata mimi nakupenda pia Moses, tena nakupenda sana.
Sasa una mpango gani na penzi letu Hamida?
Usijali Moses, kuna mipango yangu nimeiweka pale kwa Mpemba. Ikikamilika tu mambo yatakuwa sawa kabisa.
Sawa baby, usiache kuja sasa magetoni. Si unajua tena wewe ndio ugonjwa wangu.
Usijali Moses, nitakuwa nakuja huku kila siku. Mpemba akitoka tu kwenda kazini na mimi nitatoka. Yaani kwanza sitakuja kuthubutu kula chakula kilichoandaliwa na Hamida. Yaani simuamini kabisa hapa ndani huyu dada.
Hamida yuko wapi?
Hiyo ndo salamu sasa hivi Mpemba. Yaani umekuja hapa hata kusalimia hujanisalimia, unaanza kumuulizia Hamida.